Ni Monica Liampa, TBC, Morogoro.
Utafiti uliofanywa na Taasisi ya Utafiti wa Misitu nchini TAFORI umebaini kuwa mbao nyingi zinazotumika kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu na utengenezaji wa samani nchini, miti yake inavunwa kabla ya kukomaa.
Mtafiti mkuu wa Taasisi ya Utafiti wa Misitu Francis Laswai amewaambia wadau wa misitu wa mikoa ya kanda ya nyanda za juu kusini waliokutana mjini Mbeya kuwa kwa sasa ni lazima wakulima wa miti waivune miti yao ikiwa na umri wa miaka zaidi ya 18. Mwandishi wetu Hosea Chayo ana taarifa zaidi kutoka Mbeya.
Tangu uhuru kilimo cha miti nchini kimekuwa chini ya serikali pekee, lakini miaka ya 70 serikali imeruhusu kilimo hiki cha miti kihusishe wakulima wa kawaida. Matokeo yake baadhi ya wakulima wanadaiwa kukiuka maadili kwa kuvuna miti isiyokomaa.
Kwa hiyo kiushauri, tunashauri wakulima pamoja na hao wasubiri wala miti ikiwa na umri wa miaka 18 na kuendelea inakuwa na ubora unaoweza kutumika kimataifa na kwingine bila kuathiri sekta ya ujenzi. Lakini chini ya miaka 18 inaathiri ujenzi wa kwenye miundombinu mingi. Kwa hiyo madhara haya yapo kwenye mapaa ya nyumba yanabomoka kwa sababu ya mbao za umri mdogo. Yapo kwenye madaraja ambayo mbao zake zinazopigwa pale kama zimetoka kwenye umri mdogo zinasababisha kuvunjika. Madhara yapo kwenye kuliwa na mtu wa ile mbao mara kwa mara. Kwa hiyo wanunuzi wananunua mbao mara kwa mara, matokeo yake mahitaji yanakuwa makubwa. Madhara hayo vile vile yapo kwenye utengenezaji wa samani. Samani zinavunjika mapema na zingine kuchomoka kwa sababu ya hizo mbao ambazo hazijafikia umri unaotakiwa.
Katika mkutano wa pamoja wa kujadili athari za kuvuna miti ambayo haijakomaa, ripoti ya utafiti imetolewa, huku wakala wa huduma za misitu nao wamethibitisha kuwa miti mingi inavunwa kabla ya muda wake.
Kuna miti inayovunwa mpaka ya miaka 5, na ukiangalia kwenye ule utafiti, ile miti mingi kwenye ujenzi wa haifai. Kuna nyumba nyingi mapaa yanaanguka, kuna nyumba zinaezuliwa, sio kwa sababu fundi alikuwa mbaya au upepo ni mkali, lakini kwa sababu miti inayotumika mingi haijakomaa.
Nje ya mkutano huu wa wadau wa misitu kwa mikoa ya kanda ya nyanda za juu kusini, nimewauliza baadhi ya wakulima wa miti wamepokeaje huu utafiti na katazo la kuvuna miti chini ya umri wa miaka 18.
Changamoto inayokuja ni kwamba sasa serikali wamejipangaje kutuwezesha ili tuweze kuvumilia kufika hiyo miaka, kwa sababu majukumu tunayo mengi, watu tunasomesha. Sasa unaposubiri miaka 18 una mtoto na huna ada, sidhani kama utasubiri miti ifike pale afu mtoto wako asiende shule.
Kikubwa sana wanatakiwa watuwezeshe kifedha, tutambulike na taasisi za fedha kama benki, tupewe mikopo ya muda mrefu. Wakati tunatunza hii miti ifike muda wa kuvunwa, tuwe na shughuli zingine mbadala.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Osache wa TBC.